Ahlan wa sahlan msikilizaji wangu. Katika kipindi hiki tutaangazia maana ya novela, lakini pia tutaangazia sifa bainifu za novela, hasa ikizingatiwa kwamba kuna wanafunzi wengi na pia walimu ambao wamekuwa wakiniuliza niangazie dhana hii kwa sababu kuna utata kidogo hapa katika kuelewa dhana ya novela. Basi moja kwa moja, karibu nikukaribishe labda kwa mara ya pili. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu tuangazie maana ya novela na labda sifa bainifu za novela. Na novela ni utungo wa kinathari unaosimulia kisa kipana cha kubuni kwa mpangilio mwepesi wa matukio. Na wakati mwingi utungo huu wa kinathari hutumia lugha ya moja kwa moja. Hivyo novela ni utungo ambao sio mrefu kama riwaya, lakini pia sio mfupi kama hadithi fupi. Na wepesi wake hutokana na kutokuwa na ploti nyingi, undani wa uhusika na upana wa kidhamira. Sawa na hadithi fupi, basi novela inaweza kusomwa katika kikao kimoja. Inaweza ikasomwa katika kikao kimoja. Basi msikilizaji wangu, tunaweza tukaangazia baadhi ya sifa za novela, na novela husheheni sifa mbalimbali ambazo huifanya kuwa tofauti na tungo nyingine za fasihi. Na sifa hizi ni moja pamoja na ama inaweza ikawa mwanzo tuweze kusema ya kwanza ni huwa na wahusika wachache. Novela huwa na wahusika wachache. Hivyo mojawapo ya sifa za novela ni kwamba aghalabu wahusika huwa ni wachache. Na wahusika huwa ni viumbe wanaopatikana wakitenda na kusema katika kazi ya fasihi na huwasilisha maudhui ya mwandishi. Na wahusika wanaweza kuwa watu, wanaweza kuwa ni wanyama ama ndege. Wakati mwingine wahusika wanaweza wakawa ni mashetani, lakini pia wahusika wanaweza wakawa ni mazimwi. Kwa hivyo kuna wahusika pia ambao hutumika sana katika fasihi ama katika wahusika. Kunaweza kuwa na wahusika wakuu na pia kunaweza kuwa na wahusika wadogo. Wahusika katika novela huwa na sifa zao ambazo hutambuliwa kupitia kwa matendo yao. Na labda katika dhana hii ya novela kuwa na wahusika wachache, labda ningependa labda tuangalie tu kwa haraka tu baadhi ya wahusika katika novela ya gredi ya saba, novela kwa jina Mji wa Matarajio. Hii imeandikwa na Assumpta K. Matei. Novela Mji wa Matarajio, kama unavyosema, sifa moja ya novela ni kwamba ina wahusika wachache. Hii ya Mji wa Matarajio ina wahusika Herina, ina Bi Makali, ina Dina, lakini pia ina Jemima. Lakini labda pia ina Mzee Makali ambaye anakuja kuonekana huku mwisho kabisa akizungumza. Sasa hiyo ni novela moja ya gredi ya saba kwa jina Mji wa Matarajio. Lakini pia ukiangalia novela ya gredi pia ya saba kwa jina Uteuzi wa Chale ambayo pia imeandikwa na huyu Assumpta K. Matei, utagundua kwamba ina wahusika wachache. Kwa mfano katika novela hii Uteuzi wa Chale ina Chale mwenyewe kama mhusika, ina Bipili, ina Mzee Jibril na ina muuguzi Sudi na pia Daktari Maarifa. Labda ya mwisho pia katika kuonyesha kwamba novela huwa na wahusika wachache, tuangazie novela pia ya gredi ya saba. Hii imeandikwa na John Habwe. Inajulikana kama Mshale wa Matumaini. Katika novela hii ya gredi ya saba, Mshale wa Matumaini, utagundua kwamba kuna wahusika wachache pia. Kuna Zingo, kuna Deno, kuna Zahara, kuna mzee Msambale, kuna mzee Kadurenge mla watu ambaye ni babake Zingo, na pia kuna Bikizezulu. Sasa unaona kwamba hapo sifa mojawapo ya novela ni kwamba ina wahusika wachache. Hapo nimeweza kukutajia baadhi ya hizo novela za gredi ya saba. Moja ni Mji wa Matarajio, Uteuzi wa Chale, Lakini pia mshale wa matumaini ni jambo ambalo tumeweza kuona kweli wahusika ni wachache. Ningeomba pia tuangazie sifa nyingine ya novela ni kwamba huwa na maudhui machache. Na maudhui huwa ni maswala makuu ambayo yanazungumziwa katika kazi ya fasihi, na mara nyingi maswala haya huwa yanahusu mwanadamu na jamii yake, na maudhui yanajumuisha mafunzo, yanaweza kuwa ni maoni na mawazo ambayo mwandishi labda anataka msomaji wake kuyapata kupitia kwa novela. Na baadhi ya maudhui yanayopatikana katika kazi za fasihi ni kama vile uongozi, wema, elimu, mapenzi, malezi, umaskini na mateso. Na labda katika kuangazia sifa hii ya novela ambao ni huwa na maudhui machache, ningependa basi turejelee baadhi ya novela ambazo ninazo hapa, aghalabu tuweze kujua baadhi ya maudhui ambayo yanazungumziwa katika novela hizi. Kwa mfano tunaweza tukaanza na novela hii ya gredi ya 7, Mji wa Matarajio. Hii ni ya Assumpta Matei. Na katika novela hii Mji wa Matarajio kuna maudhui kama ulaguzi wa watoto. Hapo utaona ni shughuli ambayo inafanywa na mhusika Dina. Kuna maudhui ya dhana ya elimu. Dhana ya elimu pia imeweza kusawiriwa sana ama imeonyeshwa vizuri sana katika novela hiyo ya Mji wa Matarajio. Huyo Herina ambaye ni mhusika mkuu hapo anataka kuendelea masomo yake. Hana furaha iwapo atakatishwa ile ndoto ama kiu chake cha masomo. Pia katika novela hiyo hiyo ama hiyo hiyo ya Mji wa Matarajio kuna maudhui ya dua, lakini pia kuna maudhui ya umaskini hapo ambayo ni baadhi ya maswala ambayo yanazungumziwa. Na katika novela hiyo ya gredi ya 7 ya Uteuzi wa Chale, tunagundua pia kuna maudhui machache. Kwa mfano kuna maudhui ya elimu, maudhui ya elimu ambayo yanaongozwa na mhusika Chale. Baadaye tunaona kwamba huyu Chale alitaka kuwa mtangazaji, lakini baadaye mawazo yake yanabadilika na anakuwa daktari. Sasa kuna maudhui ya elimu hapo katika Uteuzi wa Chale, lakini pia kuna maudhui ya dua, kuna maudhui ya ugonjwa, hasa ikizingatiwa kwamba huyu Chale aliweza kupata kidude ambacho kilikuwa na saratani. Sasa limezungumziwa sana, lakini baadaye katika maudhui hayo ya ugonjwa tunaona kwamba Daktari Maarifa anashikwa pia na ugonjwa pale. Kwa hivyo kuna maudhui ya ugonjwa katika Uteuzi wa Chale, na kuna matumizi ya vyombo vya kiteknolojia ama vyombo vya teknolojia ni baadhi ya maudhui hapo. Kwa hivyo unaona katika Mji wa Matarajio maudhui ni machache, lakini pia katika Uteuzi wa Chale utaona kwamba maudhui sio mengi hivyo. Pia katika novela ya gredi ya 7 kwa jina Mshale wa Matumaini, hii ambayo imeandikwa na John Habwe, utagundua kwamba maudhui pia ni machache. Kwa mfano kuna maudhui ya elimu. Zingo anataka kusoma, hasa ikizingatiwa kwamba kuna masaibu mengi sana ambayo anakutana nayo baada ya machafuko nchini mwao. Kuna maudhui ya athari ya ama tuseme athari ya vita vya kikabila. Sasa hapo ni Walanga na Warembo wanapigana, jambo ambalo linasababisha ukimbizi. Maudhui mengine pia katika Mshale wa Matumaini ni ushauri ama nasaha. Kumbuka hapo tuko tunaangazia sifa hiyo ya pili ya novela kwamba huwa na maudhui machache kama tulivyoona katika mifano hiyo ya novela ambayo nimeweza kukupa. Kazi kuu ya fasihi huwa ni kukashifu maovu na kusifia mema katika jamii, na maovu yakiondoka dunia itakuwa mahali pazuri kwetu sote. Sifa nyingine ya novela ni kwamba huwa na migogoro michache. Sifa mojawapo ya novela ni kwamba migogoro huwa ni michache. Migogoro huwa ni mtagusano ama huwa ni baadhi ya maswala ambayo yanasababisha hadithi yenyewe Iweze kuendelea. Migogoro huwa ni changamoto ambayo aghalabu muhusika mkuu ama wahusika wanajaribu kuitatua. Sasa tukisema kwamba huwa na migogoro michache, inamaanisha kwamba tatizo ama matatizo yanayosawiriwa katika kazi hiyo huwa si matatizo mengi hivyo. Jambo ambalo linamaanisha kwamba mzozo katika novela huwa si mizozo mingi ama si migogoro mingi vile unaweza ukasema. Hiyo ni mojawapo ya sifa hapo ya novela. Lakini migogoro ya novela haichukui muda mrefu kusuluhishwa. Hiyo ni sifa nyingine. Migogoro ya novela aghalabu haichukui muda mrefu kusuluhishwa. Kwa mfano ukiangalia mgogoro katika tuchukue tu moja hapa. Tuchukue uteuzi wa Chale Assumpta K. Matei, utagundua kwamba huyu Chale alitaka kuwa mwanahabari na tunaona kwamba baadaye akiwa katika shughuli zake za kuogelea anakuwa kwamba ana matatizo ya mguu, na baadaye anapopelekwa hospitali unagundua kwamba inasemekana kwamba ana kidude cha ama uvimbe wake wa mguu unasababishwa na kidude ambacho kina saratani ama kansa. Baadaye tunaona kwamba anapelekwa hospitalini na anaweza kutibiwa. Anaona kwamba baada ya kutibiwa anatibiwa na muuguzi Sudi na daktari Maarifa, lakini mawazo yake ya huyu Chale ambaye angetaka kuwa tuseme mtangazaji yanakuja yanabadilika baadaye baada ya kuona wema ambao wameweza kufanyiwa na muuguzi Sudi na daktari Maarifa. Tunaona kwamba anabadilika mawazo yake, mawazo yake yanaanza kubadilika, mawazo yake yanaendelea kubadilika na anasema kwamba angependa kuwa daktari. Mwandishi anatuonyesha kwamba baadaye huyu Chale anajiunga na chuo kikuu na anakuwa daktari. Baadaye daktari wake ambaye alimtibu katika hospitali kwa jina Daktari Maarifa anakuwa ana matatizo. Sasa huyu Chale anajitwika majukumu hayo na kujaribu kumsaidia ama kumuokoa ama kuokoa maisha yake. Sasa kama unavyoona hapo katika mgogoro ambao unaonyeshwa hapo ni kwamba ndiyo kulikuwa na tatizo ambalo lilikuwa hapo, huyu Chale alikuwa mgonjwa, baadaye kwamba akasukumana na tatizo lake. Tunaona kwamba akatibiwa na akapona, lakini akapata hamasa kwamba hata yeye anaweza kuwa mtu mzuri zaidi na asaidie wengine katika jamii yake. Ni jambo ambalo pia ukiangalia Mji wa Matarajio na Mshale wa Matumaini utagundua kwamba kuna migogoro ambayo aghalabu haichukui muda mrefu kusuluhishwa. Hiyo ni mojawapo ya sifa za novela. Tuangazie sifa nyingine ya novela ni kwamba huwa na mandhari yasiyo mapana. Huwa na mandhari yasiyo mapana. Mandhari ni mahali na wakati ambapo matukio ya kazi ya fasihi hutokea, na matukio yanaweza kutokea aghalabu nyumbani, yanaweza matukio yakafanyika shuleni, na pia labda maeneo tofauti tofauti, inaweza kuwa ni sokoni, mtoni na maeneo mengine. Kwa hivyo kiwakati matukio yanaweza kutokea aghalabu asubuhi, mchana, jioni, usiku, inaweza kuwa ni mwezi na mwaka fulani. Kwa hivyo hayo ni mandhari, na mandhari huwa na umuhimu mkubwa katika novela. Kando na kutufahamisha kuhusu mahali na wakati wa matukio kufanyika, mandhari pia hudokeza kuhusu hali ya wahusika ama hali za wahusika. Aidha, tunapochunguza mandhari tunaweza kuelewa ujumbe wa novela. Kwa hivyo katika hali ya kuchunguza mandhari tunaweza tukafahamu ujumbe wa novela. Labda kwa kiduchu tu katika novela ya Mshale wa Matumaini, novela inapoanza ukurasa wa kwanza ni sura ya kwanza, tunaambiwa mnogono wa kwanza ulikuwa umechipuka kama miaka 5 nyuma. Watu wengi hawakuwa na wasiwasi wala kuchukua tahadhari yoyote. Hakuna mtu hata mmoja aliyetulia na kuwazia kwa taamuli. Walibaki kuchekelea bila kuchukua tahadhari yoyote au kuonyana dhidi ya athari zake. Watu wengi walidhani ilikuwa ni shughuli ya malofa na makundi ya watu waliokosa kazi za kufanya, watu waliokuwa wakipoteza muda barabarani. Na anasema mnogono ulizidi kuvuma, lakini watu bado hawakuchukulia kwa makini. Sasa hii novela inapoanza unagundua kwamba ni maswala yanayofanyika nyumbani kwa kina Zingo. Na anasema siku moja niliwasikiliza wazazi wangu wakiongelea mnongono huu. Mama yangu hakutaka nizungumze kuhusu swala hilo la ukabila. Hakutaka nisikie habari hizo. Sasa hiyo ni ama huo ni mfano wa mandhari, inaonyesha kwamba tukio linafanyika maeneo ya nyumbani. Labda tu kwa kiduchu pia tuangalie novela hii ya Uteuzi wa Chale. Kwa mfano katika Uteuzi wa Chale hapa sura ya kwanza ukurasa wa kwanza ni kwamba Chale alikuwa ameketi kwenye jiwe lake almaarufu sanduku la mtangazaji kwenye ukingo wa bwawa la Mpigoni. Jina la jiwe lenyewe alikuwa amelibuni yeye kutokana na shughuli ambayo alitekeleza mara kwa mara kwenye jiwe hilo. Sasa hapo ni mandhari pale, tunaambiwa kwamba Chale ameketi kwenye jiwe lake almaarufu sanduku la mtangazaji. Sasa tunaambiwa kwamba ni kwenye ukingo wa bwawa la Mpigoni. Sasa hapo bwawa la Mpigoni, hayo ndiyo mandhari, hayo ndiyo maeneo. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mandhari katika novela teule. Na labda katika novela hii nyingine ya Mji wa Matarajio tunaona kwamba Herina aliyasikiliza maneno ya mama yake huku ameinamisha uso wake uliojaa huzuni. Sasa hapo mandhari ni nyumbani kwa kina Herina. Basi msikilizaji wangu, tuendelee kuangazia sifa za novela. Na sifa nyingine ya novela ni kwamba aghalabu husomwa katika mkao mmoja. Utagundua kwamba hizi novela sio refu sana ama sio ndefu sana. Sasa zinaweza zikasomwa kwa mkao mmoja. Sifa nyingine ya novela ambayo nilikuwa nimetayarisha hapa ni kwamba inahusiana na dhana ya msuko. Msuko hujulikana kama ploti. Na sifa hii inasema kwamba novela huwa na msuko mwepesi. Novela huwa na msuko mwepesi. Na msuko ama ploti huwa ni mpangilio wa matukio, jinsi yanavyosababishana ama jinsi yanavyotokea. Ni namna matukio hupangwa yakifuatana katika kazi ya fasihi, na matukio katika msuko hupangwa katika sehemu tatu kuu. Hivyo kuna utangulizi, kuna kati na kuna hitimisho. Katika ploti matukio huhusiana na kusababishana, na utagundua kwamba wakati mwingine mwandishi hutumia mbinu rejeshi. Na hii mbinu ama katika matumizi ya mbinu rejeshi ni mbinu ya kueleza matukio yaliyotokea awali kabla ya yanayoelezwa. Hivyo kumwezesha msomaji labda kuona uhusiano kati ya matukio ya sasa na yanayotangulia. Sasa ni jambo ambalo linaonyesha kwamba ni nini haswa ama matukio yanavyofuatana. Na labda niangazie novela moja hapa. Kumbuka tunaangazia msuko ama mtiririko. Kwa mfano novela hii ya Mji wa Matarajio, tunamuona Shangazi Dina anakuja nyumbani kwa kina Herina, na ni Herina na mamake ambaye anajulikana kama Bi Makali. Kumbuka kwamba huyu Dina amekuja akitaka kumchukua huyu Herina ili waende naye kwa kile ambacho kinajulikana kama ni mji wa matarajio. Anataka kwenda naye mji wa matarajio ili agharabu aweze kumtafutia kazi maeneo hayo. Na jambo hili la huyu Dina kumchukua Herina waende naye katika mji wa matarajio linatokana na dhana kwamba babake Herina ambaye ni Mzee Makali, inasemekana kwamba Mzee Makali anafanya shughuli za ujenzi hapo, yeye anafanya shughuli za kujenga, na inasemekana kwamba Herina na mamake wamejaribu kumtafuta huyu Mzee Makali, lakini kuna matatizo na simu yake. Sasa kwamba Dina walikuwa wamezungumza kwa kile ambacho anasema walikuwa wamezungumza na huyu Mzee Makali aje amchukue huyu Herina aende akamtafutie kazi. Na Herina alikuwa amemaliza tu mtihani wake wa tathmini ya gredi ya 6. Sasa alikuwa anajitayarisha aghalabu kwenda kuendelea na masomo yake katika shule ya upili. Ni jambo ambalo linaonekana kwamba iwapo basi ataenda maeneo ya mji wa matarajio, basi ndoto yake ya kuendelea na masomo huenda ikakatizwa. Sasa katika hali ya kuangazia ploti ya mtiririko tunaona kwamba huyu Dina kwa kweli anafaulu kumchukua Herina Huku akisema kwamba ni Bwana Makali ambaye ameweza kumpa hiyo ruhusa, na anamchukua anampeleka mji wa matarajio kwa mwanamke mmoja kwa jina Jemima. Baadaye huyu Jemima tutakuja kugundua kwamba alikuwa ni daktari. Sasa huyu Herina anaanza kufanya kazi maeneo ya mji wa matarajio na anakuwa na shughuli za kumwangalia mwanawe Jemima. Mwanzo ilifikirika ni kazi ambayo ni kazi ya kuuza duka, lakini kulingana na maelezo ya Jemima anasema kwamba atampa Herina kazi ya kumwangalia mwanawe kwa jina Jeff. Baadaye tunakuona kwamba huyu Herina anamwangalia mwanawe Jemima, na mwanawe Jemima kwa jina Jeff ana matatizo kwa sababu inasemekana kwamba mifupa yake haina nguvu. Sasa hivyo huyu Herina anajitwika majukumu ya kumwangalia kila wakati. Tunaona kwamba hali ya afya ya huyu mwanawe Jemima kwa jina Jeff inaanza kuimarika, viungo vyake vya mwili vinaanza kuimarika, na kwa njia moja au nyingine anaanza hata kutembea, jambo ambalo linasababisha Jemima hata ashangae. Anamuuliza huyu Herina kwamba alijuaje ama alisomeaje kuhusu kuangalia watoto wadogo. Tunaona kwamba ni jambo ambalo linafurahisha Jemima. Baadaye katika novela hii inapokamilika tutakuja kugundua kwamba huyu Jemima pia anakutana na babake Herina ambaye ni mzee Makali, ila mzee Makali ni mgonjwa na anamtibu. Baadaye tunaona kwamba maisha ya huyu Herina yatakuja kubadilika, hasa ikizingatiwa kwamba wamekutana na babake, lakini pia Daktari Jemima yuko tayari hasa kutokana na ukarimu wake wa kuweza kumsaidia huyu msichana Herina. Hapo msikilizaji wangu, nimekupa mfano wa ploti ama msuko wa hiyo novela Mji wa Matarajio. Basi niseme kwamba nimeshukuru sana kwa kuungana nanyi na pia kuweza kunisikiliza. Nafikiri kwamba baadhi ya mambo ambayo tumezungumza kuhusu dhana ya ploti umeweza kuielewa, lakini pia ukaweza kuelewa novela na sifa zake bainifu. Nafikiri nimeweza kupa mifano ya kutosha kuhusu vitabu ama novela ambazo tumeweza kuzirejelea. Na hapo basi kuna jambo ambalo labda tumeliacha nyuma ama labda pia mngependa niliangazie wakati mwingine, basi muwe huru kuniandikia hapo kwenye kikashani. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wenu Bwana Charles Mugo. Asanteni. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.